Nilibaki hapo stendi, nikalisindikiza lile gari mpaka linapoishia. Hata sikuwa nimeenda kununua kitu cha maana. Nafikiri tu ni wivu ambao ulikuwa ukinipeleka hapo. Kwa hiyo baadaye nikarudi tu nyumbani. Lakini siku nzima siku hiyo na tumbo langu sikushinda na raha. Kalaza mimba hata nilikuwa sizisikii. Nilikuwa nakumbuka tu yule dada alivyokuja, nilivyomkaribisha, akasema analala, alafu kesho asubuhi akaondoka. Kila nikifikiria sababu ambayo amesema ya kufanya kwanza alale nyumbani sielewi. Kila muda nikaa nakumbuka kile kitendo cha kufunguliwa gari yule dada, afu mimi kukaa nyuma. Yaani kilikuwa kinanikata sana. Basi hiyo siku bwana ikapita hivyo. Mume wangu aliwahi kurudi tu mapema, akala chakula hivyo basi. Lakini tangia siku hiyo nini kama sijui yaani kama yani ulikuwa utambulisho kwamba sasa mimi sio mume wako yule wa zamani tena, tunafungua chapter mpya. Akaanza anarudi analewa. Kulewa ilikuwa ni kawaida sasa, tofauti na mwanzo ile alikuwa anasema hata naomba msamaha. Anarudi analewa. Nakumbuka siku moja amerudi mume wangu saa 8 usiku. Amelewa. Unajua mtu aliyelewa? Amelewa sana. Nimeenda kumfungulia mlango, naambia mume wangu, mbona unalewa? Unachelewa kurudi sasa hivi saa 8, ukiwa uko njiani. Kwanza yani nilikuwa sijui nisemeje. Yaani nimefungua ule mlango, alafu nimeushikilia bado ili yeye aingie, nimeacha nafasi ya yeye aingie. Nilivyouliza yale maswali, aliupiga teke ule mlango. Kwani nikabidi mkono wangu yani nilishtuka afu nikaachia. Vipi? Akaniambia shetani wewe, nakulea na hauna hata shukrani. Eti unaniuliza nimetoka wapi? Nimetoka wapi kama nani? We kama nani kiroboto mkubwa wewe? Akanisukuma. Jamani, nilikuwa na mimba. Tena wakati nakumbuka muda uko ushaenda miezi 7. Na mimba, akanisukuma, nikaenda kudondoka, nilipepesuka nikaenda kudondokea kwenye sofa ambalo lilikuwa karibu hapo, yani sijui hata nilifikaje. Nikajishikia hapo, nashukuru Mungu sikudondoka mpaka chini. Niambia mume wangu, nini sasa? Mbona unanisukuma? Niambia kwanza unanuka, nipishe. Ni mwanamke unanuka, sio hata nilikutoa wapi? Yaani unanuka hivi, unaoga kweli wewe? Unaoga? Wewe unaoga wewe? Ananiambia hivyo. Aliuliza swali zaidi ya mara 3, unaoga wewe? Nikamwambia mume wangu, nanuka na nini, nikaanza kujinusa sasa. Niambia nanuka wapi sasa? Mbona sikuelewi? Akaniambia nitokee unanipigia kelele hapa. Kwanza hata mswaki wenyewe upige, ukiongea harufu inatoka tangia asubuhi. Hivi wanawake sisi tunatwaga wapi? Hivi wewe nilikutoa wapi kwanza? Hebu nikumbushe kwanza. Hivi wanawake tunakutana nao barabarani. Hapana jamani. Akawa anaongea na tena kwa jazba. Anaongea huku anaondoka chumbani. Nikasema hiki nini mimi jamani, mume wangu kimekuta kinini? Nini hiki ambacho kinanikuta mimi jamani? Nikabaki na mshangani na tumbo langu nimeshikilia sasa. Akaingia chumbani. Na sasa nikawa namfuata chumbani. Akaniambia kwanza leo sijisikii kulala na wewe. Nimekwambia unanuka. Akabamiza ule mlango akafunga mlango. Kwa hiyo ikabidi nilale sebuleni. Ila baadaye nikaona si sawa kulala sebuleni. Nikaenda kulala chumbani kwa watoto kwa sababu ili niwe kwenye neti. Nikaenda kulala kwa watoto. Kwa mtoto sio watoto, nilikuwa na mtoto mmoja. Nimeenda kulala kwa mtoto. Asubuhi nashtuka. Sasa sishtuki kwa sababu eti nimeshtuka, nashtuka kelele sasa. Ananiambia, we mwanamke uko wapi? We mwanamke. Sasa unajua jana nilikuwa najua kwamba labda mume wangu amelewa, kwa labda zile tabia ambazo zinaonekana labda ni tabia za pombe. Lakini ilikuwa tofauti. Aliamka asubuhi akaniambia, we mwanamke uko wapi? Nikashtuka. Kuamka ananiambia, anaangalia ni kwenye mkono wake, saa hizi unaamka? Kwani unaamka saa hizi? Nikamwambia samahani, nitakuwa nimepitiwa. Samahani? Samahani nini sasa? Kwani wewe nilikuwa kazi yako ni nini humu ndani? Kazi yako kunipikia, kunifulia, kuhakikisha asubuhi nimeamka kwanza. Yaani niamke kwanza. Nikishaamka uhakikishe nimeoga, uhakikishe nimekunywa chai, uhakikishe nimevaa nguo zilizonyooshwa. Hivi unanielewa mwanamke? Unanielewa? Akaja akanishika kwenye paji la uso ananitikisa. Unanielewa nakwambia? Unajisahau, si ndio? Kaambia mume wangu, naomba unisamehe, nimechoka tu kuamka, nisamehe. Nikusamehe nini bwana wewe? Akanisukuma. Akaondoka zake. Yaani sasa nikawa nafikiria mbona tabia hizi jamani ni mpya. Sasa kama kunisukuma imekuwa kama ni fashion. Alafu sasa sio kwamba ananisukuma tu, mimi ni mjamzito miezi 7. Kwani ananifanyia vile mume wangu? Nikawa naumia sana.
Afu mabadiliko yalikuwa kama ni ya ghafla. Yaani kama vile anaona mimi sijui kama niondoke hivi, yani kama asinikute. Afu akawa hata mtoto ampendi, yani mtoto ambaye tumemzaa ampendi hata kidogo. Basi hiyo siku akajiandaa akaondoka, hata chai hajanywa. Kesho yake kwa sababu nilikuwa yani kwa sababu vile alikuwa amegombeza sana. Kwa hiyo kesho yake niliwahi sana kuamka. Nikapika chai, nikaandaa mezani, nikamnyoshia nguo, nikamwekea maji ya moto. Baadaye ilipofika ule muda wa kuamka nikaa nimemwamsha mume wangu nenda kaoge, akaamka kimya kimya. Akaenda akaoga. Alivyooga amemaliza akawa amejiandaa, mimi nikaa sasa niko chumbani kwa sababu niliwahi sana kuamka. Nikaa nimepitwa na usingizi sasa nilivyojiegesha. Basi nimejiegesha pale. Baadaye nakuja yaani nimelala, yaani kama usingizi ndio unanipitia huko hujanipitia vizuri sana. Nikashangaa mguu wangu umepigwa hivi teke, maana nilikuwa nimelala sikumalizikia kitandani, miguu yote ilikuwa imeenda kwa chini hivi. Yaani alipush ule mguu kama amenipiga teke. Wewe. Nikashtuka. Vipi mume wangu? Vipi mume wangu? Mume wangu nini? Njoo hapa. Nikasema nini? Kuna nini? Akaniambia kuna nini nini? Aya, umeniandalia chai. Mimi nachokumbuka tangia zamani, ukishaandaa chai ulikuwa unakaa pale tunakunywa wote ndio unaondoka. Kinachokufanya sasa hivi mimi ninywe chai peke yangu ile nini? Wewe umeniwekea sumu wewe mwanamke, si ndio? Unataka kuniua, si ndio? Kamtazama mume wangu. Kamwambia, mume wangu, hebu niangalie. Akaniangalia. Kamwambia, niangalie tena. Ni wewe au sio wewe? Unajua tumeishi miaka 4 huu mwaka wa 5, lakini kama umekuwa mpya. Yaani kama vile naanza kukufahamu upya. Kuna vitu ambavyo sijawahi kuviona kabisa hata kwenye mahusiano yetu. Kwa nini unafanya hivyo? Nimekosea nini? Au unipendi tena? Kama unipendi niambie tu niondoke, lakini hivi unavyonifanyia sio sawa. Alafu hii mimba si ni ya kwako? Mbona kama unataka itoke? Lakini miezi ni mingi mume wangu, unaponisukuma hivyo naweza kupata shida nyingine. Nihurumie nizae tu basi kwanza. Nikaa namwambia hivyo mume wangu, machozi yakawa yananitoka. Yaani unajua kuna ile hata sijui nisemeje, ambao tupo kwenye ndoa nafikiri ambao wako kwenye ndoa, maana nikisema tupo kwenye ndoa nakosea. Ambao wako kwenye ndoa nafikiri ambao mmewahi kupitia kipindi kama hiki, nafikiri mnaweza mkaelewa nataka kusema nini. Yaani nilikuwa najisikia tofauti sana. Yaani nasikia maumivu ambayo hayaelezeki. Yaani najisikia sijui uchungu niseme. Basi akaniangalia kuongea kitu akasema twende huko. Unajua ile mtu amekusikiza kama ameelewa hivi, alafu tena kama vile hajaelewa tena. Twende huko. Tukatoka. Tumefika sasa aka onja hiyo chai kwanza. Wewe unaweza kuwa umeniwekea sumu. Nikachukua ile chai nikanywa. Akachukua kikombe akasogeza kwake. Akaanza kunywa. Ananiambia nijue umeniwekea sumu, maana ushindwi kabisa wewe. Nikabaki namwangalia pale wakati anakunywa ile chai. Mimi wangu alikuwa na tabia tofauti. Miaka 4 ya ndoa nilikuwa simjui. Yaani nilikuwa sijai kumjua kwanza mume wangu. Ule mwaka wa 5 sasa ndio sijui ndo namjua, sijui ndio sijai kuona kwenye maisha yangu. Mume wangu alikuwa mkali. Haelezeki. Alikunywa chai pale, kamaliza hajaaga, katoka, anaondoka. Akaa anaondoka. Sasa akati anaondoka nikamfuata nyuma. Nikamwambia mume wangu, nikaa naita mume wangu natoka nje. Nini? Nikamwambia samahani umesahau simu yako. Nikaa nampa simu. Akaichukua akaniangalia, akaingia kwenye gari afu yaani unajua mtu anaendesha gari ni kama sijui, yani kama vile sijui ana ugomvi sijui kwa ameacha kitu fulani sijui kitu gani. Gari ikawa imeondoka. Mlinzi mwenyewe alikuwa anashangaa ni kinachotokea. Tumebaki sasa tunaangalia. Anasema sasa mlinzi nilikuwa sikuwa na mazoea naye ya kusema eti aanze kuniuliza labda baba ana shida gani. Niangalie gari mpaka linaondoka, mlinzi mpaka anafunga geti. Nikarudi ndani nikakaa kwenye kochi, nikaa kwa kudondokea kwenye kochi, yani sikukaa kwa utaratibu. Sielewi ni nini kinanikuta. Yaani ndoa chungu, mwaka wa 5 ndoa ilikuwa chungu sijawahi kuona. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya story yetu ambayo tutaita saluni, kwa sababu aliyesimulia alikuwa yupo saluni. Tusisahau kulike, kucomment na kushare. Na kama mara yako ya kwanza kunisikiliza, usiache kunifollow.